Tarehe 22 ya mwezi Novemba huwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mrembo bibie Zuhura Othman Soud, wengi tukifahamu kwa jina la Zuchu. Sasa bwana Zuchu huku akiwa anasherehekea miaka yake 30 ya kuzaliwa, huku anapigwa matukio mazito mazito. Mara unasikia kwamba Tanasha amerudi kwenye kiti chake, mara huku GIGY Money amekuwa akimrushia madongo kweli kweli. Mange Kimambi ndio usiseme, kila akiamka anamuita Zuchu king'ang'a. Sasa bwana Zuchu bwana ametoa dongo zito sana ambalo mpaka dakika hii watu wamebaki wanajiuliza anamlenga Tanasha au anamlenga GIGY Money, kwa sababu Zuchu anadai kwamba kuna nzi ambaye ameingia chumbani kwake na yule nzi amejikuta yuko comfortable kabisa, ni anajiachia, yani ni kama vile anaimiliki nyumba yake. Sasa anadai watu wampe taarifa huyo nzi atakachokifanya huyo nzi atasambaa. Hivi nzi tu kawaida ndo unaweza ukaja ukaandika kupitia Snapchat sijui nini vitu kama hizo, au ni kitu gani? Hapa hii nzi imetumika kama tafsida tu, yani kuna neno umelificha ila una maana, unataka kutuma ujumbe. Kupitia Snapchat yake aliandika hivi: kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yani kashakuwa too comfortable na mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, sipendi nzi. Ujio wa Tanasha, kudaiwa kwamba Tanasha alikuwepo nyumbani kwa Simba siku ya kibao kata cha Divoice, kuna viashiria fulani vya kurejeana. Baadhi ya watu wakidai hivyo, watu wa karibu na familia ya Simba wamekuwa wakitoa stori hizo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ni vile vitu ambavyo vinamuumiza Zuchu. Anadai kwamba Tanasha ndiye nzi. Hapo watu wanajiuliza, si kama ni nzi, huyo ni mzazi mwenzie na bwana wako, yaani lolote linaweza kutokea. Ingawa pia mimi ni moja kati ya watu ambao huwa sikubali ile kauli ya kwamba waliozaa hawaachani. Watu wanaachana na mpaka wanasauliana hata majina bwana. Kuna watu wanasema Zuchu wewe tulia tu, waliozaa waga hawaachani. Tukifuatilia upande wa Hamisa na maisha yake sasa hivi, Zari na maisha yake sasa hivi, pengine kinachomrejesha Tanasha Tanzania kwa sababu mtoto wake sasa hivi anaishi na Mama Dangote. Kwa hiyo anakuwa labda anakuja kumuona mtoto, na unafahamu bado sio mkubwa yule ambaye anaweza akachukua simu akampigia mama yake, kwa mama yake akimisi anaweza kuja Tanzania kumuona mtoto wake. Kwa hiyo ule ukaribu wa kuwa anakuja kumuona mtoto, halafu nyumbani kwa Simba kuna kibao kata, kuna kina Esma, kuna kina Mama Dangote. Kwa akaona sio mbaya labda naye aibuke kwenda kucheki kibao kata cha Kiswahili. Pengine Zuchu asichukulie hasira katika engo hiyo ya Tanasha na Simba ni mtu na mzazi mwenzie. Upande mwingine ukadai kwamba anaweza kaa anampiga dongo GIGY Money. Kuna interview ya GIGY Money ambayo imetrendi, aliifanya na Simulizi na Sauti. Amezungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho Gigi alikizungumza na ndio kimekuwa trending kwenye mitandao ni kauli aliyoitoa Simba kipindi kile Zuchu, Mange Kimambi na GIGY Money wanajibizana. Simba alimwambia Zuchu atulie tu, ale pesa, ale raha, aachane na makurumbembe. Gigi akajichukulia kwamba ina maana mimi ni kurumbembe, ina maana mimi ni mwanamke nisiyefaa. Katika namna ambayo Zuchu aliitumia kwamba wameshang'oka wangapi vigogo, ameshazunguka pote, Gigi ana kitu gani ambacho kinaweza kumpagawisha Simba mpaka akaweza kwenda kulala naye? Kwa hiyo ile kauli kwa mwanamke ni kama unakuwa umemshusha viwango, yani ina maana mimi sina ulichonacho wewe mpaka mimi unanidharau kiasi hicho. Kwa hiyo kile kitendo kilimkwaza Gigi. Kwa baada ya ile interview kuwa ina trendi, ndo tumekuja kuona hichi alichokiandika Zuchu. Ndo maana upande mwingine wanadai anaweza kuwa anampiga dongo GIGY Money, akidai GIGY Money ni nzi. Kwa hiyo kwa kutazama hichi ambacho Zuchu amekiandika na mtazamo wako, unadhani hili dongo litakuwa linakwenda kwa Tanasha au amemwashia moto GIGY Money? Acha comment yako sehemu ya comments.